Kusaidiwa na Bwana utatenda makuu. Kwa kushikiliwa na Mungu utatendewa makuu na utatenda makuu. Wacha kulia, hiyo machungu ni wakati wake. Machungu yatapita, vilio vitapita, huzuni utapita, kansa itakuua, itapita, presha itakumaliza, itapita, uvimba itakumaliza, itapita, miguu kuuma haitakuweza, itapita, utaishi, utakuwa mzima, maana yeye ni wa uzima wa milele. Watu hawaelewi injili hawa. Mungu ni Mungu wa uzima wa milele. Wacha kuona kwamba jinsi wameongea ndio wanakumaliza. Hapana. Wacha kuona jinsi walikuota kitole ndio wamekumaliza. Hapana. Wacha kuona umelala kwa nyumba ya 1,500, hii nyumba imekaa ni kana kwamba unahurumia mvua isije leo. Tulia, Mungu na wakati wake. Imesema hapo, soma watu wengine wasikie. Tuko kwa mstari mmoja. Bwana asifiwe. Nimesiona kuhubiri, nitakupatia vitabu mpaka uchanganyikiwe, maana naelewa uko na msongo wa mawazo, maisha ni ya kasongo. Bwana asifiwe. Hata nikakupea vitabu 20, 10 hautashika. Mwenye masikio na asikie tu, lakini asikuwa na masikio mazuri, hata ukamsomea vitabu 30 kama wakati wa revival. Nimeenda kwa revival siku nyingine ya rafiki yangu, sitaki kumtaja. Kialikwa, kapokea message revival office, sawa, kakuja hiyo barua kidogo, nakuja hiyo barua message kama tatu hivi nne, kasema hii ambayo nimealikwa sasa, acha niende. Bwana asifiwe. Bwana, nilisomewa vitabu nikaa ambaye niliua baba yangu na mama yangu. Sawa, Biblia iko tufundishwe, si ndio? Lakini saa zingine ongozwa na Roho. Huyu mtu analala njaa jana, huyu mtu ana msongo wa school fees, huyu mtu anang'ang'ana jinsi mjengo utainua juu iende mbali. Bwana asifiwe. Sasa we nawe unakuja unashika microphone umetaki hii, si ndio? Na umejaa na kizungu na hata wengine sisi hatukusoma. You know, God, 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 God. Kitabu cha Luka, twende Luka, twende Mathayo, sasa ingilia hapa Thesalonike inasemaje? Sasa hapo Mathayo amejazilia, sasa twende pale kwa Hagai, rudini hapo kwa Luka, sasa Yohana amemalizia, lakini ngojeni waongeze kidogo. Tunaenda pale kwa Filipi. Filipi ndiye aliongea. Bwana asifiwe. Sasa tutoke kwa Filipi naye tusikie Warumi aliongea.